Di Maria alianza uchezaji wake wa soka akiwa na Rosario Central, lakini alikuja kujulikana Benfica baada ya kusajiliwa na klabu hiyo mwaka 2007. Akiwa na umri wa miaka 19 alisaidia Benfica kushinda Premier League, taji la kwanza la ligi kwa klabu hiyo baada ya miaka 5, na mataji mawili ya Taça da la Liga iliweza kufuatia. Mwaka 2010 Di Maria alihamia klabu ya Real Madrid ya Hispania huko kwa uhamisho wa thamani ya euro milioni 25, ambapo alishinda taji la Liga 2011, 2012 na ligi ya mabingwa ya UEFA 2013 na 2014. Alisajiliwa na Manchester United mwaka 2014 kwa mkataba wa rekodi ya Uingereza wakati huo wenye thamani ya pound milioni 59.7 zikiwa ni sawa na euro 75.6 milioni. Lakini aliondoka mwaka mmoja baadaye baada ya kujiunga na PSG. Wakati wake nchini Uingereza, Di Maria alichaguliwa katika FIFPro Men's World 11 mwaka 2014 nchini Ufaransa. Di Maria alishinda mataji matano ya ligi, matano ya Coupe de France na manne ya Coupe de la Liga ambayo yanajumuisha mataji matatu ya nyumbani mara nne, na alisaidia klabu hiyo kufika fainali ya kwanza ligi ya mabingwa mwaka 2020. Yeye ni pia ndiye anayeshika nafasi ya 9 kwa juu zaidi katika klabu hiyo, mfungaji wa mabao na kiongozi wa muda wote katika asisti. Alijiunga na Juve ya Italia bila malipo msimu wa joto wa mwaka 2022 kabla ya kurejea Benfica mnamo 2023. Di Maria alicheza Argentina kwa mara ya kwanza kimataifa mwaka 2007 akichezea timu ya Argentina chini ya umri wa miaka 20. Akiwa na timu hiyo alishinda kombe la dunia la FIFA la Under 20 la 2007 lililofanyika Canada akichezea timu ya Olympic ya nchini humo. Na kwenye michezo ya Olympic 2008 Di Maria alifunga bao la ushindi dhidi ya Nigeria kwenye fainali ya kuwashindia Argentina medali.